Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Mbele yenu ni mtumishi wa Mungu Mwalimu Godian Newton Mwaijumba. Kwa kabla tujaanza na tujaingia kwenye somo na tutapata nafasi ya kuomba, basi tumshukuru Mungu. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna mwingine anayefanana na wewe. Neema yako ni kubwa mno, na ndio maana umetupa nafasi tena siku hii ya leo. E Bwana, naweka wakfu kipindi hiki na kila anayetazama na kufuatilia ibada hii, nguvu zako zimfunike na uweza wako na damu yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, tupe neema ya kusikia na kufundishwa na wewe. Tuko tayari kuonywa, kufundishwa, kuelekezwa na nguvu zako zikatuatamie kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu, amen. Basi ujumbe ambao tunao na kama mada yetu inasema mzaliwa wa kwanza. Nataka tuone mambo machache. Jambo la kwanza, mzaliwa wa kwanza anaweza kuwa na sifa mbili kiroho. Mzaliwa wa kwanza anaweza kuwa na sifa mbili kiroho. Sifa ya kwanza, mzaliwa wa kwanza kwa cheo, kwa maana ya mtangulizi wa kuzaliwa. Mzaliwa wa kwanza kwa cheo kwa maana ya mtangulizi kwa kuzaliwa au mzaliwa wa kwanza. Kwa unaposema mzaliwa wa kwanza kwenye ulimwengu wa roho, kunaweza kuwa na nafasi mbili. Ya kwanza ni kuwa mzaliwa wa kwanza kwa maana ya kutangulia kuzaliwa. Yeye aliyezaliwa mwanzo, alianza kuzaliwa, huyo ni mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo ni mzaliwa wa kwanza kwa cheo. Hiki cheo hakina mbadala. Yaani mtu akishazaliwa wa kwanza hakuna mbadala, tayari anakuwa na hiyo sifa ya kuwa mzaliwa wa kwanza. Hiyo ni nafasi ya kwanza. Lakini nafasi ya pili, anaweza kuwa mzaliwa wa kwanza wa haki. Mzaliwa wa kwanza wa haki kwa maana kuwa na haki, mfano anayetegemewa au aliyebeba baraka za familia. Anaweza siwe mzaliwa wa kwanza kwa maana ya cheo kwamba yeye amezaliwa mwanzoni, lakini akawa mzaliwa wa kwanza kwa maana ya haki, mtu aliyebeba baraka za familia, mtu aliyebeba baraka za ukoo, huyo pia tunamuita mzaliwa wa kwanza. Kwa kunaweza kaa na watu wawili ambao kwenye familia ni wazaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza kwa maana ya cheo kuzaliwa, lakini mzaliwa wa kwanza kwa maana ya haki au mbeba baraka wa familia, mbeba maono wa familia. Hawa watu wanaweza kaa tofauti au anaweza kaa mtu mmoja. Unaweza kuwa mzaliwa wa kwanza wa cheo na ukawa mzaliwa wa kwanza wa haki, ukawa na vyeo vyote viwili, kwa maana ya kuzaliwa mwanzo, maana yake umezaliwa kwanza, lakini pili na ni mzaliwa wa kwanza wa haki, maana yake ni mkubwa kwa umri kwenye kuzaliwa, lakini ndio aliyebeba baraka pia za familia. Lakini kuna watu kwenye familia, kuna wazaliwa wa kwanza wawili, kwa maana ya mzaliwa wa kwanza wa cheo, lakini pia anaweza kama mzaliwa wa kwanza wa haki. Unaweza kama mzaliwa wa kwanza wa cheo na usiwe mzaliwa wa kwanza wa haki, ila unaweza ukawa mzaliwa wa kwanza wa haki usiwe mzaliwa wa kwanza kwa cheo. Kwa hiyo kuna tofauti hapo. Sasa kuna watu ambao wamebeba baraka za familia, ni wazaliwa wa kwanza kwa kuzaliwa, lakini pia ni wazaliwa wa kwanza wa haki kwa sababu wamebeba pia baraka za familia, ndio wanaotegemewa kwenye familia. Sasa kuna watu wawili wa namna hiyo, lakini pia kuna mzaliwa wa kwanza kwa maana ya jinsia. Anaweza kazaliwa kwa mfano kwenye familia, wa kwanza akawa wa kiume, wa pili akawa wa kike, na wakafuata wengine wa kike na wa kiume huko wanaoendelea. Lakini maanake yule wa kwanza wa kiume anaweza kama mzaliwa wa kwanza wa cheo, kwa maana ndio aliyezaliwa kwanza. Lakini pia wa mwanamke anayezaliwa wa pili akawa na wanawake wengine wanaomfuata, akawa mzaliwa wa kwanza kwa maana ya jinsia, yeye ndiye aliyebeba jinsia ya kike, ndio aliyezaliwa kwanza. Kukawa na wasichana wengine wanaoendelea wakazaliwa, lakini wa kwanza ni yule mzaliwa wa kwanza wa kike, anaweza kabeba pia cheo, kwamba ni cheo mzaliwa wa kwanza kama jinsia, amezaliwa kwanza wa kike afu wakafuata wa kike wengine. Na mzaliwa wa kwanza wa kiume akawa na wadogo zake wa kiume. Kwa hiyo anakuwa mzaliwa wa kwanza wa cheo wa kiume, lakini amebeba pia wadogo zake wa kiume. Au anaweza akazaliwa wa kwanza wa kike, alafu akazaliwa wa pili wa kiume, alafu akafuata tena wa kiume wanaofuata. Maana yake huyu wa kwanza wa kiume wa pili anaweza kama mzaliwa wa kwanza kwa maana ya cheo.
Kwa watoto wa kiume kwamba yeye ndo aliyetangulia, ndio kaka mkubwa kwa wanaomfuata wadogo zake wa kiume, na huyu dada anaweza kawa ni dada mkubwa kwa wadogo wa kike wanaomfuata. Kwa hiyo kuna watu wa namna hiyo. Sasa hawa watu wawili, hii mada ya wazaliwa wa kwanza wa cheo au wa haki inategemea, lakini nachotaka ukione kwenye hiyo nafasi. Kwa mfano tunaweza kaona mfano wa Esau na Yakobo kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 25. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 25, Mwanzo 25, tunaona kuna habari ya Yakobo hapa, tunaweza kaiona kama mfano. Kitabu cha Mwanzo 25, Mwanzo 25, tunaweza tukaiona hii habari ya Yakobo. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 25, tukianzia ule mstari wa 20, neno la Mungu inasema Isaka akawa na mwenye miaka 40 alipomtwaa Rebeka binti Bethueli Mshami na Pandaramu ndugu wa Labani Mshami kuwa mke wake. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamuitikia. Rebeka mkewe akachukua mimba, watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwa faa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Sikiliza hapo, anasema na mkubwa atamtumikia mdogo. Hii habari ya Esau na Yakobo wengi tunaifahamu. Kwa hiyo unaweza kaona walikuwa ni mapacha, lakini hata mapacha kuna wa kwanza kuzaliwa na wa pili kuzaliwa. Wa kwanza kuzaliwa alikuwa ni Esau na wa pili kuzaliwa alikuwa ni Yakobo. Sasa walianza kushindana tangu tumboni. Kwa nini wanashindana tangu tumboni? Wakati mama wa Esau na Yakobo anaenda kuuliza kwa Bwana, kwa nini hao wanapambana? Kwa nini tumboni watoto wanapigana? Ndipo Mungu anamwambia mama, huyu hao watoto huko ndani ni mataifa mawili tofauti, na haya mataifa mawili yanaanza kushindana kwa sababu mkubwa atamtumikia mdogo. Kwa hiyo haijalishi Esau ni wa kwanza kuzaliwa kwa cheo, lakini kwa sababu kiroho Yakobo ndo aliyebeba baraka, unaanza kuona mashindano ya mtoto wa kwanza na mtoto wa pili tangu tumboni. Kwa nini? Ni watu wawili wamebeba nafasi mbili tofauti. Yakobo amebeba baraka, Esau amebeba cheo cha mzaliwa wa kwanza. Na watu mnafahamu ugomvi wa Esau na Yakobo uliendelea hata walipozaliwa. Unaona Yakobo alinyang'anya baraka za Esau, lakini kwa nini? Tangu tumboni zile baraka alikuwa anazigombania. Biblia inasema wakati Isaka amekuwa mzee, anataka kubariki, anataka kumbariki Esau. Biblia inasema Rebeka mke wa Isaka akasikia wakati Isaka anataka kumbariki Esau, anamwambia Esau, nenda kanitafutie mawindo ili nile roho yangu ikubariki kama mzaliwa wa kwanza, maanake upate zile baraka za mzaliwa wa kwanza. Rebeka aliposikia mume wake anataka kumbariki Esau, Biblia inasema akaenda akamwambia Yakobo, nenda kawai kapeleke chakula kwa baba yako ili ale akubariki badala ya Esau. Biblia inasema Esau alipoenda kutafuta mawindo, aliporudi na mawindo, huku nyuma tayari Yakobo alikuwa ameshaandaa chakula akampelekea babake. Na Biblia inasema Rebeka akamtengenezea mazingira ya Yakobo kubarikiwa. Anasema kwa sababu Esau alikuwa na manyweleo kama mnyama, akatengeneza ngozi akamvika ili Isaka akimgusa aone kama ni Esau, kumbe ni Yakobo. Yakobo aliiba baraka au alinyang'anya baraka za Esau, lakini kiroho tayari alishakuwa amebeba baraka tangu tumboni. Kwa hiyo Esau akabaki na cheo, lakini baraka zilienda kwa Yakobo. Isaka alimbariki Yakobo, lakini pia alimbariki na Esau, lakini baraka za Yakobo hazifanani na baraka za Esau. Kwa nini? Huyu alibeba baraka za mzaliwa wa kwanza, lakini huyu mwingine alibeba baraka za haki, maanake alikuwa mwenye haki kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye maisha tulionayo familia, kunaweza kana watu wawili, mmoja amezaliwa kwa cheo, lakini mmoja amezaliwa kwa haki. Na hii ni vita kubwa sana, na hao watu wawili wote wanaweza kawa mlango kwenye ulimwengu wa roho. Mzaliwa wa kwanza ni mlango.
Kama mzaliwa wa kwanza ni mlango, unaweza kaandika manake kwenye ulimwengu wa roho, kama mzaliwa wa kwanza ni mlango, Mungu anaweza kumtumia kupitisha hizo baraka, lakini pia na shetani anaweza kumtumia kupitisha uharibifu. Kwa hiyo wanapolelewa hawa watu wawili hawalelewi sawasawa kwa sababu wamebeba baraka tofauti. Nimekuambia mwanzoni, anaweza akawa ana haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza kwa cheo, lakini akawa mzaliwa wa kwanza kwa haki. Mmoja anaweza kawa na vyeo viwili, lakini kunaweza kawa na vyeo viwili tofauti. Mmoja akawa mzaliwa wa kwanza kwa cheo, lakini asiwe mzaliwa wa kwanza wa haki aliyebeba baraka za familia. Na nataka kuambie kwa sababu hiyo sasa, kama mzaliwa wa kwanza ni lango, manake Mungu anatamani kumtumia kama mlango kupitisha baraka za familia, lakini pia na shetani anapambana na hilo lango ili alimiliki, apitishe uharibifu pia. Na ndio maana angalia wazaliwa wa kwanza wengi sana kwenye familia, vita yao sio ya kawaida. Wazaliwa wengi wa kwanza waliozaliwa mwanzoni, vita yao kuanzia tu maisha yao mpaka hali zao za kiuchumi, hata hali zao za elimu, ni wengi sana wanafight sana kuvuka. Wa vijana wanasema kutoboa, yani mtu aliyezaliwa mwanzoni anapambana sana kuvuka. Anapambana kwa nini? Ni vita kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu ni lango. Shetani anataka kulitumia na Mungu anataka kulitumia. Mungu anataka kumtumia mzaliwa wa kwanza kama lango kupitisha baraka na kupitisha neema na kupitisha vile ambavyo Mungu anataka kwenye familia. Shetani asingetamani huyo mzaliwa wa kwanza Mungu amtumie kupitisha baraka. Kwa hiyo na yeye anapambana kumiliki hilo lango. Na ndio maana sio wote, lakini asilimia kubwa unaweza kashangaa mzaliwa wa kwanza ana hali mbaya ya kiuchumi. Mzaliwa wa kwanza kashangaa ni mlevi sana. Unaweza kashangaa mzaliwa wa kwanza ni mzinzi sana. Unaweza kashangaa kama ni dada ndio unakuta anapambana kuolewa, haolewi, anazalia nyumbani. Anapata mimba, anatelekezwa, anabaki nyumbani. Kwa nini? Shetani anataka kupitisha uharibifu kwenye hilo lango, na Mungu naye anataka kupitisha baraka. Mtoto wa kwanza akivuka vizuri, kuna nafasi kubwa sana na watoto wanaofuata kuvuka vizuri. Na ndio maana kwenye malezi unaweza ukashangaa wazazi huwa wanakazana sana kusema, anasema wewe ndio mkubwa, lazima uwe mfano. Wanachokazania kuwekeza kwa mtoto wa kwanza kwa sababu ni lango, akiharibika yeye anaharibu na wengine. Yaani mtoto wa kwanza wanataka awe mfano wa wadogo zake. Na ndio maana unakuta hata malezi ya mtoto wa kwanza hayawi sawa na watoto wengine. Kwa sababu gani? Wazazi wanatamani wawekeze kwa kiwango kikubwa, mtoto wa kwanza akivuka, wanajua atakuwa daraja la kuwavusha na wengine. Shetani asingependa hicho kitu. Kwa hiyo anapambana naye kwenye ulimwengu wa roho kuhakikisha mtoto wa kwanza anaharibika au mzaliwa wa kwanza anaharibika. Sasa akiharibika mzaliwa wa kwanza, unaona na wadogo huku nyuma ni rahisi kufuata mkumbo wa kakao, mkumbo wa dadao aliyetangulia. Na ndio maana ukashangaa mtoto wa kwanza amezalia nyumbani na binti wa pili naye anazalia nyumbani. Msiposhughulikia hicho kitu, manake na watatu na wanne pia naye atazalia nyumbani, kwa sababu mlango uliotumika kupitisha uharibifu ni lango kubwa ambalo linatakiwa kupitisha baraka, badala ya baraka limepitisha uharibifu. Unaweza kashangaa mtoto wa kwanza amepambana sana kusoma, kafeli. Na ndio maana ukashangaa kwenye familia nyingi wazaliwa wa kwanza wengi sana huwa hawasomi. Hata akisoma atapambana, ataumwa, atapambana avuke form 4, akivuka naye ni kwa mbinde, kwa misukosuko, mara ameumwa kwenye mitihani, akivuka labda amepata division 4 nayo ya kuungaunga, atajaribu kulisiti mpaka anavuka anapata masters, ni kwa kufight sana. Lakini ukashangaa mdogo anayefuata vita yake sio kama huyu mzaliwa wa kwanza. Kwa sababu gani? Hana vita, kwa sababu sio lango. Sasa kwenye ulimwengu wa roho hii ni vita kubwa sana. Kwa unahitaji kuwaombea hawa watu wawili. Kwenye familia sasa nimesema kunaweza kukaa na malango mawili ya wazaliwa wa kwanza, wa haki na wa cheo. Mfano kwenye familia unaweza kushangaa, pamoja na kwamba kuna kaka mkubwa wa familia, lakini ukweli familia nzima mnamtegemea mdogo. Kwa nini mnamtegemea mdogo? Kwenye ulimwengu wa roho ndio aliyebeba baraka za familia. Ukiona kwenye mfano kitabu kile cha Mwanzo, habari ya Yusufu. Yusufu hakuwa mkubwa kuzaliwa, lakini ndio aliyekuwa amebeba baraka za familia. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 37, Mwanzo 37, Mwanzo 37, ukisoma kitabu cha Mwanzo 37, ngoja tuone mfano hapo, utaona, utaelewa vizuri. Mwanzo 37 mstari ule wa kwanza mpaka 11, neno la Mungu inasema Yakobo Akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu alikuwa mwenye miaka 17, alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yake habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanao wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndipo ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaona ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii, ndoto niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ulikaondoka kusimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa ajili ya maneno yake. Akaota ndoto nyingine, akamwambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi?